Majina naitwa Mashaka Kisulila, ni daktari wa binadamu, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Njombe TUCTA, na leo tulikuwa na kamati kuu ya TUCTA mkoa wa Njombe kwa maana ya wenyeviti na makatibu wa vyama vyote vya wafanyakazi mkoa wa Njombe, na jambo ambalo nataka kuongea kwa wafanyakazi wote wa mkoa wa Njombe, wa serikali, mashirika ya dini na sekta binafsi, ni kwamba Mei Mosi kwa mwaka 2024 tutaifanyia katika halmashauri ya mji wa Njombe, viwanja vya Sabasaba Njombe mjini. Na kufuatia maandalizi hayo tumepatana kuendelea sasa kualika watu, taasisi mbalimbali zenye maonyesho na zenye vitu wanavyotoka kuvionyesha hiyo siku kwa mwaka mzima, na kwa sababu ni siku yenyewe ya wafanyakazi duniani, basi kila mtu ajiandae kwa maandalizi ya kujitosheleza, aweze kuleta picha na aweze kuleta zile shughuli zote alizozifanya, ili pia tuendelee kujifunza hata wafanyakazi wengine ambao hatuko kwenye hizo idara. Lakini kwa kuunganisha kila idara ikishiriki, tutakuwa kwenye mafikio ambayo ni ya maonyesho kisahihi sawa na sikukuu yetu ya kauli mbiu ya Mei Mosi mwaka 2024 inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Hiyo ndio kauli mbiu ya Mei Mosi kwa mwaka 2024 kwa wananchi, kwa sababu kila mtu ni mfanyakazi kwa eneo lake. Unaweza usiwe mfanyakazi wa kwenye sekta ya dini au sekta binafsi au serikali, lakini wewe ni mwajiri au ni mtumishi katika sekta uliojiajiri. Kwa hiyo tunawaomba pia kushiriki, kwa sababu hiyo sikukuu ya wafanyakazi mkoa wa Njombe, tunataraji mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka, ambaye pia ataongea na wafanyakazi wote, wananchi wote, washiriki wote. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Sabasaba, tuujaze, tusherekee pamoja na wafanyakazi wenzetu ambao wanatuhudumia kama jamii, wanatuhudumia kama wananchi wa mkoa wa Njombe, ili tushiriki nao katika sherehe hizo ambazo ni muhimu kwao, lakini muhimu kwetu kama sehemu ya nini, ya wadau wahudumiwa wa watumishi wa mkoa wa Njombe. Katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kwa mkoa wa Njombe, mimi nawaalika wajasiriamali, wafanyabiashara kushiriki na kufika katika eneo la viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Kuna kupika, ingawa pia tutakuwa na chakula, lakini pia kuna biashara ndogo ndogo kama kuuza bidhaa, madawa mbalimbali. Tunawaalika mfano watu wa tiba mbadala, tiba asili, pia tunawaalika waweze kufika katika maeneo na waweze kutoa huduma zao, waweze kuzitangaza katikati ya wataalamu, kwa sababu pia ni sehemu ya fursa ya mkusanyiko kuweza kujiwezesha, kuweza kushiriki kama wafanyabiashara na kuweza kuingiza kipato. Watumishi hao wanaofanya shughuli hizo za sherehe au wanaoshiriki sherehe ya Mei Mosi ndio hao wanaopambana mapambano dhidi ya udumavu. Wawe walimu, wawe manesi, wawe madaktari, wawe watendaji wa mitaa, yani kada zote zinashiriki swala zima la udumavu. Na ndio maana kinara namba moja katika swala la udumavu katika mkoa wetu wa Njombe ni mkuu wa mkoa, ambao sasa mkuu wa mkoa kama rais wa mkoa ndio anayetusimamia watumishi wote, uwe sekta binafsi, uwe serikali, uwe dini. Kwa hiyo kila mtumishi, na ndio maana tunashiriki pia kujipongeza katika shughuli hiyo, kwa sababu ni moja ya mikakati, ni moja ya shughuli ambayo tunapambana nayo, maana ni janga ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo kila mtu katikati ya hiyo Mei Mosi ni mshiriki na atakuwa ameshachangia kwa kiwango chake. Tunasikia hata katika eneo la shule kuna walimu wanapanda sasa hivi, wanashirikiana na wanafunzi kupanda bustani kwa ajili ya kuondoa tatizo la udumavu. Lakini pia wanawekeza kwenye mambo ya nini? Ya mifugo, kufuga ng'ombe wa maziwa kwa ajili ya maziwa. Lakini ukienda katika swala zima la watendaji katika serikali za mtaa, ndio wanaosimamia watumishi wote katika maeneo yao kuweza kuliratibu na kuweza kupambana nao. Lakini ukija katika idara ya afya, ndio idara mama, idara tendaji ya mambo ya udumavu, kama wataalamu wanaotafasiri na kuelekeza makundi mbalimbali ya vyakula. Kwa hiyo kila mtumishi ukiangalia ana eneo lake. Ukiangalia watu wa mashambani ndio watu wanaosimamia mambo ya kilimo yaende, na kwa mkoa wetu wa Njombe tumejaliwa kuwa na vyakula vya aina yote. Lakini wafanyakazi wanaofanya mashambani ndio wazalishaji wa msingi wa mambo yote ya vyakula. Kwa hiyo kila mtumishi anayeshiriki Mei Mosi hiyo amechangia kwa kiwango kikubwa kwenye swala la mapambano dhidi ya udumavu.